Kuna kipindi mziki mzuri unaweza ukafanyika bila kelele na unaweza ukafanyika bila namna yoyote ile ambayo watu wengi wamezoea kufanya, kwa maana ya kiki na mambo mengine mengi mengi ambayo kiuhalisia watu wengi wanalalamika kwamba hayahusiani na muziki. Na hiyo ndio kitu ambacho kinaweza kikakupa heshima zaidi katika muziki wako. Ni wengi tunaamini ili uweze kwenda mbali zaidi ni kufanya muziki mzuri, lakini pia kujitangaza vema. Sasa wachache wanakuja kuamini ili uende mbali zaidi ni kutengeneza kiki nzuri na kufanya muziki. Kitu ambacho kwa wataalamu wengi wa muziki wanasema kiki huwa zinapoteza ama zinaua muziki kabisa, na zinaweza zikaua ubora wa msanii, kwa sababu inafikia mahala watu wanakuwa na attention kubwa ya kiki kuliko muziki unaoachiwa, na asilimia kubwa hata kama ni muziki una ujumbe mzuri, watu wanaweza kaupuuzia kwa sababu hawajaona kiki ya namna yoyote ile. Sasa Kings Music kwa ujumla wamepewa heshima moja kubwa sana leo tarehe ya 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Ni kama kuna kahistoria fulani hivi kameandikwa Kings Music kwa moja kati ya tuseme maajabu ama tuseme heshima ambayo wamepewa Kings Music Records kufanya kitu kama hiki. Na kiuhalisia sidhani kama kuna kuwa na mtu yeyote ambaye atapinga uhalisia, kwa sababu kazi zinaonekana na heshima waliopewa inaonyesha imefanyiwa kazi, imetendewa kazi na katika minajili fulani hivi ambayo kiuhalisia si rahisi mtu yeyote kupinga. Ali Salehe Kiba, King Kiba, Kipusa mwenyewe bwana, amefanya jambo moja kubwa sana kutengeneza vijana ambao wamekuwa na heshima katika muziki wa Bongo Flava, lakini pia wanaaminika. Na hii sijui Diamond Platnumz anaichukulia vipi na itakuwaje, ila kwa hiki kilichofanyika nadhani ni kitu kikubwa zaidi, kwa sababu tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 historia imeandikwa Kings Music kwa kuachiwa nyimbo mbili zote zikiwa na wasanii kutoka Kings Music ambazo hizi ni za Afrika Mashariki. Hapa tunazungumzia kwanza upande wa Nay wa Mitego ambaye amemshirikisha Ali Salehe Kiba kwenye bonge moja la ngoma ambalo Nay mkaonyesha mabadiliko makubwa sana, kaimba lakini pia karap kidogo. Ali Kiba kama kawaida yake ameua chorus moja matata, lakini pia katengeneza back vocal moja kali sana, na ni ngoma ambayo wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu na imeenda mjini tayari. Wakati huo huo muda sawa, Tommy Flavour na yeye akaachia ngoma ambayo hii sasa ndio imekuwa gumzo, imekuwa kubwa sana kwa sababu ya namna ambavyo pande hizi mbili zimekuwa zikishirikiana. Tommy Flavour yeye ameachia goma jipya linaitwa kwa Kiingereza ni number one, lakini pia ni number uno, ambayo hii ametumia lugha ya Kifaransa, na mwanzoni pale kuna Kifaransa fulani unakisikia kidogo kama intro, lakini Tanasha Donna kaua vibaya mno. Na humu amekuja kuonyesha kwamba yes, she is serious with music. Hapa ni fusion sasa ya Kenya ambako kule wana muziki wao unaitwa Genge, na Tanzania ambako tuna muziki wetu pia unaitwa Bongo Flava, na ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa wakati sawa na kimeachiwa tarehe ya leo. So hii ni heshima kubwa sana kwa Kings Music kuwa na ngoma kali mbili katika muziki industry kwa wakati mmoja, na zote zikihusisha wasanii kutoka record label moja. Na nzuri kuliko vyote ama kubwa kuliko yote ni kwamba nyimbo zote mbili zimekuwa produced under one producer, na ndiye ambaye amecompose hizo nyimbo. Hapa tunazungumzia Yogo Beats, producer bora kabisa ambaye alipotengeneza album bora kabisa yenye thamani kubwa duniani na Afrika kwa ujumla, nikimaanisha ile ya Only One King ya Alikiba. Mpaka saizi bado inatambulika kama miongoni mwa album bora zilizowahi kuachiwa katika muziki wa Tanzania. So Yogo ndiye ambaye ameproduce nyimbo zote mbili, kuanzia ile ya Nay wa Mitego ambaye amemshirikisha Alikiba, lakini pia naitwa Nikikuona pamoja na Tommy Flavour ambaye amemshirikisha Tanasha Donna. Sasa hapa wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba kuna mabadiliko makubwa sana Kings Music ya namna support ambao wanaitoa katika watu ambao wanafanya nao kazi, ni tofauti na tulivyozoea kipindi cha nyuma. Ni kwa nini? Kwa sababu Alikiba kaonyesha moyo wa kushare ngoma ambazo ameshirikishwa hivi karibuni. Kwa mfano, kuna ya Maua Sama ambao alifanya na Maua Sama. Kwanza tuanzie kwa Hamadai, ambayo ile ngoma alitoa na Hamadai inaitwa Niamini. Alikiba kaua sana mle ndani na alisema ni miongoni mwa nyimbo ambazo ameimba uongo mpaka sio poa, lakini hakuna namna kwa sababu wanawake wengi wanapenda Kuongopewa kama ambavyo Hamadai na Alikiba wamefanya kwenye hiyo ngoma inaitwa Niamini, nayo alishare na Hamadai alithibitisha kwamba anamshukuru sana Alikiba kwa sababu hakutoa gharama yoyote kwenye kuipata ile collaboration. Imefanyiwa free, yani totally free. Hakuna gharama yoyote ambayo ametozwa isipokuwa tu labda mavazi wakati wa kushoot ndio ilimbidi agharamie, kitu ambacho ni lea sana kwa wasanii wakubwa kama Alikiba kukufanyia kazi yako bure. Na hapa ndipo ambapo Hamadai akasema atazidi kumheshimu King, na ile ni heshima ambayo amempatia, hatokuja kuisahau kamwe katika maisha yake. Sambamba na hiyo tunakuja kwa Maua Sama ambaye pia naye alimshirikisha Alikiba kwenye Nionyeshe, moja kati ya ngoma ambayo imeendelea kufanya vizuri mpaka saizi. Video yake tayari iko mtaani, watu wanaendelea kuifurahia ikiwa bado kwenye makaratasi yake mpya, haijaguswa kivile wala kuharibiwa, tayari ipo sokoni na inaendelea kufanya vizuri kabisa. So pia hiyo alionyesha hamasa kubwa sana Alikiba na ameishare mara nyingi tofauti na kawaida ya Alikiba. Kwanza kabisa Maua Sama mwenyewe alionyesha heshima, kujali na kuthamini mchango wa Alikiba katika kazi yake, kwa sababu kwanza mpaka saizi profile picture ya Maua Sama inaonyesha jina lililopo ni la Ali Salehe Kiba. I mean picha iliyopo ni ya Salehe Kiba, Alikiba, King Kiba mwenyewe mpaka sasa. Lakini pia ameendelea kushare baadhi ya behind the scene shots ambazo zilikuwa zinafanyika, changamoto tofauti tofauti, wakijifunza kucheza na mambo mengine kadha wa kadha, namna ambavyo walikuwa wanatengeneza mikao ya kukaa ili ilete ile si unajua tena mvuto wa kimahaba, changamoto iliyokuwepo. Maua Sama anaogopa kumshika Alikiba kwa namna ambavyo anamheshimu na stuff kama hizo wameshare nasi nyingi sana. Kwa ni bado ni heshima inazidi kurudishwa kwa Kings Music ikiwemo Alikiba mwenyewe. Sasa na jana mpaka leo Kings Music wenyewe wameshare hizo brand new mbili joint, ikiwemo ya Nay wa Mitego pamoja na Alikiba, lakini pia wakashare teaser ambayo Nay wa Mitego alirekodi katika kuitambulisha ngoma yake kwamba mapema kabisa siku ya leo angeiachia, na ni kweli asubuhi na mapema kabisa nyimbo ikawa imeachiwa kwenye platform mbalimbali, hasa YouTube ambako wengi ni rahisi zaidi kwa Afrika Mashariki, ndio ambayo ina nguvu zaidi kuliko hata na mitandao mingine. Lakini pia sambamba na hilo pia Alikiba mwenyewe naye akashare kwamba kuna goma ambalo linatakiwa kuja la yeye pamoja na Nay wa Mitego, huku Tommy Flavour na yeye akipush kwa namna yake ngoma ambayo yupo na Tanasha Donna. Hii ni kitu ambacho tunatakiwa kujifunza, upendo, ushirikiano, lakini pia na mambo kadha wa kadha ambayo kwa namna moja ama nyingine hatukuzoea kuyaona nyuma. Mabadiliko hayo tunakuja kuyaona sasa, japo bado kelele zimeshaanza tena. Kings Music wanahitaji ngoma kutoka kwa King, wanahitaji wimbo kutoka kwa King, lakini nikukumbushe kitu kimoja kwamba aliahidi kutoa album nyingine mwaka huu, kwa huenda ametuwekea akiba ya kuja kututengenezea album nyingine bora kabisa kwa mwaka 2022, ambako amesema kama Mungu atajalia basi kuna uwezekano kila mwaka tukawa tunapata album moja kutoka kwa Ali Salehe Kiba. Congratulations Kings Music, hongera Nay wa Mitego, hongera Ali Salehe Kiba, Tommy Flavour, Yogo Beats, na tuendelee kushirikiana vivi hivi. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification na kugusa alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Ciao.